Yalonikuta ni makubwa sana. Tena usiombe yakukute.
Usiombe yakukute. Mershak. Mimi ni kama rafiki yako, upande mwingine ni kama mdogo wangu. Hebu nijuze basi nipate kujua, nijue nianzie wapi kukusaidia ndugu yangu.
Aisha. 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 Aisha.
Unafanyaje?
Leo nimeujua ukweli wote wa Aisha kuniambukiza ukimwi kimakusudi. Oh.
Aisha huyo
Tangu akiwa binti mdogo, akiwa anasoma pre form 5, alikuwa na virusi ambaye ameambukizwa na baba yangu mimi mzazi.
Ilikuwa kuwaje?
Sawa, nitahadithia.
Money is the devil.
Nisikilize. Kwa nini umeamua kunifanyia ukatili wa kijinsia?
Mesa kimwache bwana, mwache Mesa.
Unajifanya hujui, si ndio? Si kazi yako kwa uburi wa fulana na kuambukiza virusi wewe?
Nakwambia habari hizo.
Usitaki kujua nani kaniambia habari hizi. Niambie kwa nini umeniweka kwenye orodha ya watu walioathirika?
Unataka kujua? Unataka kujua?
Nataka kujua ndio.
Tega masikio yako na unisikilize kwa makini.
Yule pale aliyevaa kapelo yule ndio ni Mershak mwenyewe, mwenye kapelo nyeusi na ile t-shirt nyeusi, yule aliyekaa pale pale chini pale. Sawa? Na yule pale aliyevaa kitambaa cheusi na kitenge cha njano, yule ndio Salma mwenyewe, na wale ndio watoto wa marehemu.
Siku aliyekufa mama yangu nilikuja kwenye mazishi, na ndiyo siku ambayo niliwaona wewe na mdogo wako mkiwa mmeshakuwa wakubwa. Sababu niliondoka nyumbani baada ya kutofautiana na mama, nyie mkiwa bado wadogo. So tangu siku ile niliapa kuja kulipa kisasi, na sasa ngoja nikuambie unyama alionitendea baba yako.
Miaka 17 nyuma, wewe ukiwa na miaka 4, mdogo wako ukiwa na miaka 2.
Asante. Mimi ni binti yake na mama anayefanya kazi humu ndani. Anaitwa Bifeti au Mama Aisha.
Maisha hiyo ndio binti yake.
Yes, mimi ni binti yake na mimi ndo Aisha mwenyewe.
Au ndio Aisha mwenyewe.
Mm.
Money is the devil. Money is the devil. Sio kila kinachozaa.
Mama.
Hey. Mwanangu. Jamani. Hey.
Mama.
Hey.
Mama. Yaani katika siku nimekuona unafuraha leo unafurahi.
Hey. Hey, siku watoto wake jamani. Lazima nione furaha vipi?
Hey, lakini mama, sasa hivi nataka nikuongezee jina.
Eh. Eh.
Yaani badala ya kuita mama, naongeza na kwa mama mkwe. Kwa hiyo nakuita mama mkwe.
Subutu yako au wapi?
Ah, inawezekana mama.
Au wapi? Haiwezekani wewe.
Eh?
Kwanza muangalie mwanangu.
Mama.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Shikamoo mama.
Mambo jambo.
Unakuwa unafanya kazi kwenye nyumba nzuri kama hii. Imependeza. Ni kama ndio mwenye nyumba huko na wanao.
Ah, ndio hivyo. Baba yako aliwekeza kwa wanawake. Mimi akaniachia na maisha kama haya. Na kazi za watu. Kazi za uyaya kama hivyo unavyoniona.
Basi mama, ishapitaga hayo, usimseme vibaya baba. Mwache apumzike kwa amani. Mimi nipo mtoto wako, nitapambana na masomo mpaka mwisho ili nikutunze mama. Na hawa watoto vipi mama, ndio bize na kazi?
Hawa watoto ndio niko nao, baba mama yao amefariki. Mimi kafika kakiacha na mwaka mmoja na huyu hapa kama ndio wangu.
Nimewapenda. Wanaitwa kina nani?
Huyu wa kike anaitwa Salma na huyu wa kiume anaitwa Mershak.
Mershak. Mershak na mkie.
Samira.
Marahaba. Salma.
Salma mwamkie dada.
Salma na mkie.
Anaogopa sijui ndo anakuogopa.
Bifeti, unaona class imetawala hapa ndani.
Marahaba.
Vipi?
Mwanangu huyo.
Oh. Ndio anaitwa ndio Aisha huyu.
Ndio Aisha huyo.
Okay.
Shikamoo.
Marhaba, jambo. Vipi za masomo?
Salama.
Haya, karibu sana.
Asante.
Karibu na mimi nione kama baba yako, sawa?
Asante.
Haya, niko nje hapa napata upepo wa asili kidogo.
Haya baadaye kidogo.
Ah.
Ah. Ndio baba yako kama ulivyomsikia. Karibu mwanangu.
Asante mama, nashukuru.
Jisikie uko nyumbani.
Yaani sikutegemea wewe kama unaweza kufanya kazi kwenye nyumba kama hii.
Makazi ya Mungu tu yote hayo mwanangu.
Mama. Kweli lakini nashukuru sana mamangu kukuta kwanza kwenye mandhari haya, nikajua ni mamangu utakuwa ni baada ya kufa wewe utazofika, lakini nashukuru yani uko vile vile mpaka umezidi.
Naona mwanangu una bahati kweli. Leo tu ndivyo anakuzoea hivi.
Ni yale ya Mungu tu mama.
Haya ndio mapishi ya Aisha, maana chakula kina ladha tofauti.
Yeye naona amenilisi.
Hongera. Kuhusu swala ambalo masomo liko pale pale, kwani mimi niko muda mrefu tu ambaye ni mama yako na mshahara haukizi ambaye mimi. Kwa hiyo ipo sababu ya kusimamia jukumu hili la wewe kusoma.
Asante sana baba, nitashukuru. Mungu akubariki.
Mama yako niko naye muda mrefu toka uhai wa marehemu baba yako. Baada ya mwaka mmoja na mke wangu pia fariki. Na hata hawa watoto ambao unaowaona, yeye ndiye ambaye anayekaa nao. Ndio maana lipo jukumu kubwa ambaye la kusimamia kwamba wewe usome mpaka faulu.
Mama, saidie kumshukuru.
Usijali mwanangu. Mimi na Mzee Moto tumetoka mbali. Mengi kuhusu mimi nayajua. Na mimi atakusaidia. Waga akitimiza gari zake.
Na kwa hilo ondoa shaka, nitalisimamia mpaka tafikia mwisho.
Ndio Mzee Moto anavyofanya. Kabisa kabisa amekutongoza. Yuko serious.
Yaani mama, sina amani. Ananitongoza, ananisumbua sana. Yaani kimfano tu wauka anaenda sokoni, tumebaki peke yetu mama. Ni shida mpaka najuta.
Inaniuma. Navyomoto Mzee Moto anakutaka. Mimi nanitendea mazuri.
Mama, usilie. Hayo mambo ni ya kawaida tu mama. Mimi siwezi kumkubalia. Mama, anajiheshimu mama, pia anajitambua.
Najua kwamba anajitambua mwanangu. Inaniuma.
Mama, kuna nini sasa?
Inaniuma. Najua Mzee Moto kuwa mwathirika wa ukimwi. Hata kifo cha mkewe yeye ndio aliyosababisha kumuua mkewe kwa ukimwi.